Kwa nini ashindwe Allah subhanahu wa ta'ala? Allah hashindi chochote, la yujizuhu shay, hakuna kitu chochote kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala abadan. Naam, anasema wannasu idha matu yub'athun, na watu watakapokufa baadaye hufufuliwa. Iqra al-hashia.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. قال الحاشي رحمه الله تعالى: ليجازى كل بعمله ويقتص لبعضهم من بعضهم حتى البهائم.
Naam, na watu watakapokufa yub'athun, wanafufuliwa. Liyujaza kullun bi'amali, ili walipwe, kila mmoja atalipwa bi'amalihi, malipo yanayotokana na matendo yake. Kila mmoja atalipwa bi'amalihi, hatolipwa nje ya matendo yake, atalipwa kwa mujibu wa matendo yake aliyoyatenda. Wayaqtasu li ba'dihim min ba'd, na watu wata kisasi, yani watu watalipiziana kisasi, yani kwa maana haki zitachukuliwa kutoka kwa baadhi yao kwenda kwa baadhi, haki zitachukuliwa na baadhi yao kuchukuliwa kwa wengine. Mwenye kisasi kwa mtu, mwenye haki kwa mtu ataichukua haki yake. Yaqtasu li ba'dihim min ba'd, kila mwenye haki kwa mwingine ataichukua hiyo haki. Walakum fil qisasi hayat, kama kisas hakijatekelezwa hapa duniani, haki ya mtu haijalipwa hapa duniani, ima iwe ni haki ya damu ambayo ndio hasa inaitwa qisas, au iwe ni haki ya mali au haki ya kitu chochote, basi watu watalipana hizo haki huko akhira. Hatta albahaim, mpaka wanyama, mpaka wanyama. Albahaim, wanyama pia wanaoneana, wanadhulumiana, watalipana huko akhira. Naam, anasema wadalilu, na dalili kuonyesha kwamba kila watu wakifufuliwa, wakifa watafufuliwa. Dalili miongoni mwa dalili pia, yani dalili nyingine tushapita, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Dalili nyingine, wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya kufufuliwa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, minha khalaqnakum, kutokana na huu udongo khalaqnakum, tumewaumba, yani khalaqna aslakum, tumeumba asli yenu ambayo ni Adamu alayhi salam. Khalaqnakum ay khalaqna aslakum, kutoka katika udongo tumeumba asli yenu ambaye ni Adamu alayhi salam, ameumbwa kwa udongo, na sisi tukatokana na Adamu alayhi salam. Sisi tukatokana na Adamu alayhi salam ambaye yeye ni udongo, aliumbwa kwa udongo. Kwa na sisi tumetokana na Adamu alayhi salam. Minha khalaqnakum, kutoka katika udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na tutawarudisha katika huo udongo, yani tutakapokufa. Wa minha nukhrijukum, na kutoka katika huo udongo tutawatoeni, yani siku ya kiyama tutafufuliwa. Al-ikhraj huna bimaana al-ba'th, al-ikhraj ya mwisho hapa kwa maana al-ba'th. Naam, yani tutawatoa, yani tutawafufua taratan ukhra, mara nyingine tutawafufua mara nyingine. Idhan mwanadamu anapitia marhala ngapi? Marhala ambazo anapitia mwanadamu ni marhala ngapi? Babu, Marhala anazopitia mwanadamu ni marhala ngapi? Nne. Wewe unasema tatu. Nne zipi na hivi? Tumboni, duniani, kaburini, motoni au peponi. Nne. Wewe ngapi? Nne. Adam wujudihi. Aiywa. Tano. Sawa. Naam. Idhan al-insan, mwanadamu kwanza ana kwanza, marhala ya kwanza ni kutokuwepo, adamu wujudihi. Ahsant, kazi gunga. Marhala ya kwanza adamu wujudihi, hakuwepo mwanadamu. Hiyo ndio marhala ya kwanza, adamu wujudihi. Na lazima hii marhala uitaje kwa sababu usije hata la taghtara, isije ukaghurika, ili ukumbuke kwamba wewe si chochote, hukuwepo. Maanake ukianza tu na tumboni, kabla tumboni ulikuwa wapi? Ili ujue kwamba wewe hukuwepo, halafu ukawepo. Huyo aliyekuweposha wewe ni nani? Aliyekuleta ni nani mpaka ukawepo? Yani huna almarhala muhimma jiddan, adamu alwujud, marhalatu aladami, marhala ya kutokuwepo kabisa, haupo.
كيف يسمى المرحلة وهو عدم وهو غير موجود؟
أي غير موجود حتى يعلم، حتى تعلم أنك غير موجود.
هذا يسمى مرحلة.
مرحلة، نعم، هذه مرحلة عدم وجودك، مرحلة kutokuwepo, marhala hii kwamba haukuwepo aslan. Kwa sababu gani tunasema hivi? Kwa sababu huko mbele upo, huko mbele wewe upo, lakini tu kuna vitu vinapishana. Huko mbele upo, sema tu utapishana, utakuwa wapi, utakuwa wapi, mara hapa mara huko, lakini upo, hupotei kabisa abadan. Baada ya kuwepo sasa haupotei.
والذين قسموا إلى ثلاثة أقسام، الذين قسموا إلى ثلاثة أقسام،
Ha? Walladhina ايش؟
قسموا إلى ثلاثة أقسام:
ايش دخلي فيه؟
الدنيا
Mimi nina dakhli gani nao?
وقال الدنيا والقبر والنشور في موقف الحساب.
Wale wanaitwa nani kwani? Unaenda kufanya nini? Ha? Ah, طيب. ايوه.
قسموه إلى ثلاثة أقسام.
من هو؟
بعض يعني قرأت في بعض الكتب وقال.
هذه اجتهادي، شيء اجتهادي. Nani sasa? بعض كتبنا شيء اجتهادي، jambo la ijtihad, la ishkal. Lakini marhalatul adam, kwa sababu baada ya mwanadamu kuumbwa hapotei tena, ndio yupo yupo. Ataishia wapi, peponi au motoni? Hapo ndio masala, lakini yupo, atakufa, atafanya nini, maana akisha kuwepo, shaumbwa, shakuwa mwanadamu, khalas, atakuwepo. Sasa atakuwepo vipi sasa? Hapo masala mengine. Lakini hii marhala hii ya kutokuwepo lazima uijue ili ukumbuke, likaitadhakkar, ili ukumbuke kwamba wewe hukuwepo hata huko mbele. Hiyo itakusaidia huko mbele katika safari yako. Kisha baada ya hapo marhalatul khalq, Allah akakuumba. Na kuumbaji kuko kwa namna mbili. Uumbaji wa kwanza alimuumba baba yetu Adam alayhi salam min turab. Aliumba Adam alayhi salam min turab, kutoka katika udongo, na hii ndio hiyo maana minha khalaqnakum. Uumbaji wa pili ni uumbaji wa dhurriyati Adam alayhi salam, kizazi cha Adam alayhi salam ambacho asili yetu ni Adam. Kwa hiyo tunatengenezwa kutokana Na mtiririko wa kizazi kwa kukutana maji mawili. Ndio maana asemaje kule katika Suratul Qiyama, lam nakhluqukum min ma'in mahin, sijakuumbeni kutokana na maji laini, maji dhalili kabisa. Yaani sisi dhurriyati Adam, sisi kizazi cha Adam, baada ya hapo tuumbwa kwa maji. Alaysa kadhalik? Hiyo marhala thania. Marhalatu thalitha, tayib, hiyo kuumbwa manake kwa maji ukaingia tumboni, ndio yote tumboni. Marhala thalitha kwa wale walio, hii sio kila mwanadamu anapita, kwa wale waliojaliwa kuishi, kwanza kuzaliwa duniani hai alafu wakaishi. Wako ambao wameumbwa alafu hawakuishi, wako ambao wameumbwa hawakuishi. Mtoto kazaliwa kafariki, hakuishi dunia, lakini ndio yupo huyo kiumbe, yupo na atafufuliwa huyo tabi. Kwa hiyo wale ambao walipita marhala ya duniani wakaishi, baada ya hapo marhalatu albarzakh, baada ya kufa, uhai, maisha kati ya duniani na akhira, hapo katikati, baada ya kufa, hii inaitwa hayatul barzakhia, alhayatul barzakhia. Alafu marhala ya mwisho ni marhalatu yaum al-akhir, marhalatu ba'da al-ba'th, marhala baada ya kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa, baada ya kufufuliwa na kuna marahil, kuna kuhesabiwa, kwanza kuna kukusanywa katika ardhi ya mahshar, kuna kuhesabiwa, kuna kulipwa, zote ni marahil mpaka mwisho kabisa, imma aljanna wa imma an-nar. Marhala zote hizi, marhala moja, marhala zote hizi, marhala moja ndio marhala ambayo ni mtihani sana kwako, na hii ni marhala ya ish, marhala ya hapa duniani, marhala ya hapa duniani baada ya kujaliwa kuishi, baada ya tena hii marhala sio kila muda, la, baada ya bulugh, baada ya kuanza kuandikiwa dhambi na thawabu, baada ya marhala taklif, marhala ya taklif, baada ya kuanza kuandikiwa makosa. Hii marhala ndio marhala ya al-ibtila wal-imtihan, ndio marhala ya mtihani, ya kutahiniwa. Marhala hii tu basi. Kwa hiyo angalia, mwanadamu anapita marhala nyingi sana, lakini marhala moja tu, hizo marhala zote hizo, marhala zote, wala mwanadamu hana lake, hana lake. Marhala moja tu ndio kaambiwa tunakupa mtihani kwenye marhala hii. Mtihani huo akiufaulu, hizo marhala za baada ya hapo zinakuwa nzuri kwake. Akifeli, hizo marhala baada ya hapo zinakuwa mbaya kwake, hizo marahili baada ya hapo. Pamoja na hivyo, huu mtihani tunaopewa katika marhala hii ambayo ndio ndogo kabisa, hii marhala ndio marhala ndogo kabisa, tunafeli katika marhala zote. Hii ndio ndogo zaidi marhala hii, ndio ndogo zaidi, lakini tunafeli. Yani ndio ndogo zaidi katika marhala za kuishi, lakini tunafeli kwa sababu akhira marhala tawila. Wazi ya mashayikh. Idhan hii marhala tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq. Hapa ndio alfasl. Alafu kokote wewe hukuwa lolote wala hukuwa na kibri chochote. Kabla hukuwepo ulikuwa nani? Hujui, haukuwepo aslan, haukuwa chochote.
Alisa kadhalika. Halafu hata baada ya kuwepo, ulivyokuwa tumboni huko una nini wewe? Au si chochote haya. Ulikuwa sam'an wa taa, ulikuwa unafanywa lolote wala huwezi kufanya chochote huko kwenye tumbo. Halafu ukazaliwa kabla ya kuwa na akili, kabla pia si lolote chochote, kijitoto tu hivi, unaweza ukakichukua ukakirusha ukakibamiza chini ukakifanya nini, kipo tu hivi, kipo tu kitoto hakijielewi. Baada ya bulugh, kubaleghe, ujana, hapo sasa ndio takabur inaanza, kibri. Mi nani? Unajua mimi? Sasa wewe, kwani wewe nani wewe? Sikukuache hukuwepo wewe. Yaani wewe kabla babako hajakuzaa, yani kabla babako hajamuoa mamako akakuzaa, au kabla mimba haijapatikana, wewe haujulikani ulikuwa wapi, kwenye mti, kwenye nini, kwenye gome, kwenye maji, hujulikani. Yani wewe sasa ni kibri cha nini? Mimi wewe nani? Wewe nani? Wewe nani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tena anamfanya kibri Allah, hataki kuswali, hataki kufanya ibada, mushrik, mtu wa ukimwambia nafura, tusiingiliane kwenye maisha, unanipa cha wewe, unanipa nini, unanipa hela mimi, kwa unanisaidia chochote mimi? Wewe umeshaelewa eh? Shida iko wapi? Shida iko hapo, ndio ibtila yenyewe. Angalia mwanadamu, yaani mwanadamu mjinga sana mwanadamu. Ha? Mwanadamu jahil, mjinga. Mwanadamu angejijua, angejifikiria alivyo, basi angejielewa yeye si chochote, si lolote, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, abadan. Ni mtu ambaye hakuwepo aslan, kisha akawepo kwa vitu dhalili dhalili, vitu dhalili dhalili. Asema alam nakhluqukum, angalia Allah alivyosema, alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi sijakuumbeni nyinyi kutokana na maji dhalili. Maji dhalili yanatia kinyaa. Alafu Allah ndio katumba kwa. Yani anataka kukuonyesha wewe sura yako, ukifikiria hayo maji yenyewe dhalili, yani uvunjike vunjike, ile kibri kiondoke kile. Kumbe mimi do astaghfirullah astaghfirullah. Ndio makusudio. Sidhani kwamba Allah anasema hivyo tu bila itibar, makusudio ndio hayo. Pamoja na hivyo, kuna watu wa kwanza ndio kwanza wanawaza kudhulumu, wanawaza kuiba, wanawaza kuzini, wanawaza shekhe, yani subhanallah, mauaji, uchawi, ushirikina, kuroga, kusengenya, chuki, husda. Kuna watu ndio kwanza, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin ish ha makin, akajalia hayo maji sehemu yakatulizana. Hiyo sehemu yenyewe ukiiona yaliyotulizana, kama unaonyeshwa hivi kwa mashine mimi nitoka hapa, niliyeko hapa, sasa ulikaakaje mpaka ukazaliwa? Ye, subhanallah. Unaona ukifikiria sasa, kibri cha nini shekhe alhabibi? Unaona unafanya kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima ndugu zangu tujifikirie sana. Naam,